Kama wewe ni mzazi wa kiume na una mashaka na mtoto wako, unahisi pengine sio wako. Mtoto anaweza akawa wako lakini biologically ukawa wewe sio baba yake. Kibiolojia ukawa wewe sio baba yake, ila unamlea tu, maana nowadays wanawake ni wajanja sana. So ili kupata ukweli ni kwa kufanya ile tunaita DNA paternity test. Hiyo inatoa ukweli kwa asilimia 99.999. Majibu ambayo yanatoka always yanakuaga yana ukweli. Inakaribia ukweli asilimia 100, haziwezi kawa asilimia 100, right? Lakini inatoa ukweli kwa asilimia 99.999. Kwa hiyo hapo utapata ukweli wa mambo. Kwa hiyo usianze kuzozana tuna mama wa mtoto, sijui sifanani na mtoto, sijui nini. Anaweza akawa karithi kutoka kwa bibi wa bibi wa babu yake, wa shangazi yake, kiza dada yake, ambaye kaka yake ni mama yake na anti yake. Kwa hiyo ili kupata majibu sahihi zaidi ni kwa kufanya hiyo tunaita DNA paternity test. Usiangalie unafanana mtoto haufanani. Anaweza akawa karithi vya kurithi kutoka kwa ndugu zake huko wengine. Issue ya mtoto wa Hamisa Mobetto na muongelea D Dylan pamoja na Diamond Platnumz inazidi kuwa kubwa baada ya hivi karibuni Diamond Platnumz kuwakusanya watoto wake wote na kuonekana kama amemtenga D Dylan. Alikuwa na Princess Nifa ambaye ni mtoto wake wa kwanza, alikuwa na Prince Nilan ambaye ni mtoto wake wa pili, pamoja na Tom Kaka na muongelea Nasib JR ambaye ni mtoto aliyempata na Tanasha Donna. Jaribu kuangalia Princess Tiffah anafanana kweli kweli na Diamond Platnumz. That's why Diamond anampenda kweli kweli. Ukija Tom Kaka ndo kabisa kamaliza, right? Na muongelea Nasib JR. Kwa upande wa Nilan kidogo kafanana na Diamond, inakuja inakataa, right? Ukijaribu kuangalia D Dylan ni kama hawafanani hivi, na hicho kitu nadhani ndo kimeleta mambo yote haya, lakini wangekuwa wanafanana kwa asilimia kubwa, nadhani haya yote yasingekuwepo, na pengine Diamond Platnumz anahisi yule mtoto sio wa kwake, inawezekana hivyo, lakini Diamond sio kichaa wala Hamisa Mobetto sio kichaa. Wao ndo wanajua ukweli wa mambo kwa asilimia kubwa zaidi. Sisi wengine wa nje ni wapige kelele tu. Kwa mujibu wa taarifa za awali, ilisemekana kwamba kuna DNA ya kwanza, ile paternity DNA test ilifanyika ya kwanza, na ikagundulika kwamba Diamond Platnumz ni biological father wa D Dylan. Lakini still Diamond Platnumz ni kama ana mashaka hivi, pengine anahisi majibu yale yalipangwa na namna hiyo, hatujui. Wao wenyewe watakuwa na majibu sahihi zaidi. Mange Kimambi anadai kwamba amezungumza na Hamisa Mobetto na Hamisa yuko tayari kufanya DNA paternity test ya pili, na majibu safari hii yatolewe public, yani isiwe kisirisiri tena. Yuko tayari kufanya hospitali yoyote ile ambayo Diamond Platnumz ataitaka, kama alihisi pengine ile ya kwanza pengine alipangwa, inawezekana pia, right? Dokta akapewa mtonyo na vitu vingine kama hivyo, alafu majibu yakatoka, ukaambiwa kwamba wewe ni biological father, kumbe sio. Kwa hiyo Hamisa, according to kauli hii ya Mange Kimambi, anasema kwamba ameongea na Hamisa na Hamisa Mobetto anadai kwamba yuko tayari kufanya hiyo DNA test kwenye hospitali yoyote ambayo Diamond Platnumz atataka na kwenye nchi yoyote ambayo Diamond Platnumz atataka, ila majibu yatolewe public. Hili ni andiko la Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema kwamba mimi ndiyo dada yenu wa taifa na sijawahi kuwaangusha. Hili jambo la Dylan, Hamisa na Diamond nitahakikisha mnaujua ukweli. Kwa vile kelele zimekuwa nyingi, especially baada ya ile post nikisema kuwa Dylan ni mtoto wa Dai, wengi mlisema kuwa Hamisa akarudie tena hiyo DNA anayoitaka Diamond. Mimi kama dada wa taifa nimeongea na Hamisa leo na nimemuuliza kama yuko tayari wakarudie tena DNA ili Diamond ajifurahishe roho yake. Alichojibu Hamisa ni kwamba yeye kama Hamisa ameshakubaliana na hali kuwa Diamond kaamua tu hamtaki mtoto. Ameshakubali kulea mwenyewe na amemwachia Mungu. Hamisa anasema amemkabidhi mtoto wake kwa Mungu. Mungu ndio atakayemlea mtoto wake, na anasema kuna sababu ya Mungu kumuinua kimaisha ili aweze kumlea mwanae bila kupigizana kelele na baba wa mtoto. Nikamwambia Hamisa hapana, ili jambo sasa hivi limeshakuwa la kitaifa, ndio umemwachia Mungu, ila for the sake of your fans una obligation ya kukubali hii DNA irudiwe.
Hamisa alinijibu na kusema sawa, atafanya DNA ingine nchi yoyote mtakayotaka nyinyi wananchi, ila this time anataka sehemu au lab ambayo itafanya hiyo DNA iwe public na matokeo ya DNA yapostiwe public, yaachiwe kwa taifa zima. Hataki kufanya DNA private inayosimamiwa na maloya, anataka DNA iwe public ili kusiwe na mjadala tena baada ya hapo. Na akasema anafanya only out of respect for the people who have supported her from day one, na afanye sababu anataka Diamond amkubali Dylan au sababu anataka mahusiano na Diamond. Kasema atarudia DNA ili kukata mzizi wa fitna. Haya sasa, upande wa pili ongeeni na mtu wenu aseme anataka DNA ingine ifanyike nchi gani na saa ngapi, au kama vipi, awe mkweli tu aseme kaamua tu hamtaki Dylan. Mbali na hiyo ya kufanyika DNA na Diamond akiwepo, mimi kama dada wa taifa nashauri kuwa Tanasha na Zari wanaweza kumaliza huu mzozo bila hata kumshirikisha Diamond. Kwa mfano, Nasib JR na Dylan wanaweza kufanyiwa DNA Kenya na ikaonekana kama ni ndugu wa baba mmoja au sio. Tanasha Donna, unaweza kuwasaidia Watanzania ili kusolve hii mystery hata kesho. Wewe na Hamisa ni marafiki, kwa nini msitusaidie wananchi kumaliza huu mzozo? Alafu kuna hili andiko lingine akasema kwamba Diamond Platnumz, hizi stories za Bunuwasi hatuzitaki. Tunaishi karne ya teknolojia. Mambo ya mama ndo anayejua baba wa mtoto yamepitwa na wakati. Mambo ya kale hayo, alivyoandika hivyo. Sasa hivi anayemjua baba halisi wa mtoto ni DNA tu. Bwana, DNA ndo mwamuzi wa mwisho, sio wewe wala sio Hamisa. So hizi stori zako za Bunuwasi hatuzitaki kuzisikia. Eti yo mtoto akikua ataona hizi interview as if you care about the kid. Hivi wewe unamjali huyo mtoto kiasi kwamba you care akikuona, akikua ataona nini? Ungekuwa unamjali huyo mtoto usingemtenga kisa tu mama yake hana time na wewe na ame move on na amejitambua kuwa she deserves to be loved na sio kufichwa na mwanaume. Unamtenga mtoto sababu tu mama yake final amejua her worth. Diamond Platnumz, nikwambie tu kweli, mimi personal nataka hii DNA ifanyike tu ili Dylan aweze kuishi kwa amani. Sikujali wewe au Hamisa kihivyo, ila Dylan deserves kuishi maisha ya kutokunyoshewa kidole. Kuna utofauti mkubwa kati ya mtoto aliyekataliwa na baba yake na mtoto ambaye hamjui baba yake. Mtoto aliyekataliwa na baba yake huwa anapata sympathy za jamii na Mungu humuinua kwenye maisha, ila mtoto asiyejulikana baba yake ni nani huwa ana maisha magumu sana kwenye jamii, sababu anaonekana mama yake alikuwa anatembea na kila mtu, right? Kiasi cha kwamba hajui hata nani alimpa mimba. Diamond Platnumz, una roho ya kibinadamu, fanya hii DNA na matokeo yawekwe public ili huyu mtoto aishi kwa amani. Hizi porojo zako zingine za oh nimeongea naye, oh mtoto akikua ataona interview, hatutaki kuzisikia tena. We want action, sio porojo. Kama mtoto sio wako unasingiziwa, then fanya DNA kaka. Mbona issue ni simple tu. Wananchi wanataka public DNA. Baada ya hapo wewe chapa lapa na watoto wako ambao unawaona wa maana. Dylan atalelewa na jamii inayomzunguka. Ila hii kitu unayofanya ya kuweka doubt kwenye jamii kuwa Dylan ana baba mwingine zaidi yako wewe, kamwe hatutakubali bila DNA ya public kufanyika. Naziomba media zote Afrika nzima, kila mnapomwona huyu mtu mpeni pressure ya kufanya public DNA, na matokeo yakitoka, mtoto ataendelea kulelewa na mama yake kama kawa. Hakuna mtu ana time ya kumwomba child support au mwenye time na hizo private jets za msaada zinazolipiwa na Netflix. I say. So jamani, mambo ndio hivyo yalivyo. Hilo ndo andiko la Mange Kimambi. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. M I D L O middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.